Kutoka sura ya 34 fungu la 19 mpaka la 20. Kama una mtoto wa kwanza kuzaliwa, sikiliza kwa makini. Biblia inasema haijalishi ni msichana au ni mvulana, mtoto wa kwanza kuzaliwa huyo ni wa Mungu. Huyo ni wa Mungu. Nanyi mnafahamu chochote ambacho ni cha Mungu huwa shetani hakipendi. Chochote ambacho ni cha Mungu shetani hakifurahii. Chochote ambacho ni cha Mungu kina vita na shetani. Magoti, unatuambia nini? Nasema hivi, kama mtoto wako wa kwanza hukuwahi kumfikiria ya kwamba ni wa Mungu, shetani atamteka, hata hatukuelewi. Ukifanya utafiti wako utagundua ya kwamba watoto wengi waliozaliwa wa kwanza wana matatizo sana. Watoto wengi wa kwanza hawamalizi shule kwa wakati. Watoto wengi wa kwanza wana maisha magumu sana. Watoto wengi wa kwanza ni walevi. Watoto wengi wa kwanza wanapenda anasa. Mtoto wa kwanza kuanzia la kwanza hadi la saba anaweza akasoma shule saba. Mtoto wa kwanza wengi hawapendi kukaa na wazazi wao. Watoto wengi wa kwanza huwa wanapotea. Watoto wengi wa kwanza wanachelewa kuoa. Watoto wengi wa kwanza wanachelewa kuolewa. Watoto wengi wa kwanza wana magonjwa mbalimbali. Ukifanya utafiti wako utagundua ya kwamba watoto wa kwanza, kama ni msichana ni rafiki mkubwa wa baba yake, na kama ni mvulana ni rafiki mkubwa wa mama yake. Hata kama ana matatizo yapi, mama yuko tayari kumtetea kwa gharama zozote. Na hata kama ana changamoto zipi, baba yake yuko tayari kumtetea kwa gharama zote. Sikiliza, hata kama una watoto sita, watano wote wanafanya vizuri, wa kwanza kama hafanyi vizuri, mzazi inakuumiza sana. Mzazi inakuumiza sana. Kwa nini? Wazazi wengi hawafahamu ya kwamba mtoto wa kwanza ni wa Mungu, na kama ni wa Mungu, shetani anamtafuta usiku na mchana. Watoto wa kwanza wengi hawamalizi shule, mpaka inafika mahali mzazi anamwambia mtoto wake wa kwanza, kama wewe unafanya haya, wadogo zako watajifunza nini? Watoto wa kwanza ni huzuni kwenye familia nyingi. Watoto wa kwanza ni matatizo. Sijui wewe ni mtoto wa kwanza. Angalia maisha yako, angalia na maisha ya wadogo zako, lakini angalia kaka yenu mkubwa ana maisha gani na nyie mna maisha gani. Hata kama ana pesa, yuko tayari kula pesa na rafiki zake, sio kujenga nyumbani kwao. Mtoto wa kwanza yuko tayari kujenga magorofa hapa Dar es Salaam, wadogo zake wakateseka na maisha. Mtoto wa kwanza. Magoti, mbona unaongea mtoto wangu? Ndio. Ndio maana Biblia inasema hivi, andaa sadaka ya ukombozi. Biblia inasemaje? Toa mwana kondoo ili mtoto wa kwanza akombolewe. Kinachokombolewa ni kile ambacho kinatekwa, na kinachokombolewa ni kile ambacho kina thamani. Kama una ndugu yako ni wa kwanza, andaa sadaka kwa ajili yake. Mama mmoja siku moja akanifata, ananielezea habari za mtoto wake wa kwanza. Nikaambia mama, sikiliza, mtolee sadaka. Sijui kama unajua nguvu ya sadaka kwa ajili ya mtoto wa kwanza. Wewe mama ambaye hujawahi kupata mtoto toka umeolewa, huyo mtoto aliyechelewa kutoka tumboni kwako ni mtoto wa kwanza. Mtolee sadaka leo. Mtolee sadaka leo. Inene sadaka ya mtoto wa kwanza. Tamka maneno ya ukombozi kwa ajili ya mtoto wa kwanza. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Natamani unielewe kwa ajili ya mtoto wa kwanza. Unaweza ukasema, Magoti, wa kwangu bado ni mdogo, iko siku atakuwa. Shetani anatafuta mtoto wa kwanza. Wakristo wengi hawajui kumlinda mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza amebeba nasaba.
Za familia. Magoti, unaongea kitu gani? Ndiyo maana akizaliwa msichana, baba anakuja anasema, umezaa mtoto gani? Wa kike, tutamuita Aileen, lakini jina la ukoo tutamuita Nyakwesi. Unamwambia Nyakwesi ni la nani? La mamangu mzazi. Kama ni wa kiume utamuita Good Luck, lakini jina la ukoo utamuita Mwita. Unaambia Mwita ni la nani? La baba yangu mzazi. Kwa sababu mtoto wa kwanza amebeba nasaba za familia. Mtoto wa kwanza ni nguvu ya baba, ni nguvu ya baba. Komboa mtoto wako wa kwanza. Mungu atubariki sana.